Hai, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu. Kwa jina ninaitwa Lilian. Kama hii ndio mara yako ya kwanza unapita katika hii chaneli, na kukaribisha ukae hapa na uendelee kudumu ili tuendelee kujenga undugu vizuri. Okay, kama unataka kuona jinsi ambavyo nimefanya huu muonekano, ninakuomba chukua chai yako, soda au kitu chochote uweze kukaa na kuangalia jinsi nilivyofanya muonekano kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia ninaomba usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ili uweze kujionea vitu vingi nilivyokuandalia mbeleni.
Yes, kama mnavyoona tayari nilikuwa nimeshapaka wanja wangu kabla. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anataka kuona jinsi gani ambavyo nakuwa napaka wanja wangu, unaweza katika comment hapo chini ili video inayofuata nifanye video ya kupaka wanja, jinsi ya kupaka wanja. Okay, tayari hapo nilikuwa nimeshaandaa kila kitu katika uso wangu. Kwa hiyo hapa sasa hivi ninaenda kutumia hii hapa inaitwa ni Bobbi Brown Intensive Skin Serum Foundation. Hii ni foundation na pia ni serum. Iko orange sana. Ila mimi pia ninakuwa nina weusi sana chini ya macho yangu. Kwa naenda kuitumia hii hapa kama color corrector. Naenda kucover ule uso kwenye macho yangu. Naenda kucover ili usionekane sana hata wakati napaka foundation yangu, foundation yangu pia ikae vizuri. Foundation ninayoitumia natumia Fenty Beauty Foundation na niko kwenye namba 450. Kwa hiyo naenda ku apply foundation yangu kama mnavyoona hivyo, na apply foundation yangu. Na kisha una press foundation yako inaingia vizuri. Next, concealer. Kwa na apply concealer yangu kama unavyoniona hivyo. Yes, na apply concealer yangu. And then huwa mimi napenda kwanza concealer niiache kwanza kidogo ifanye kazi ingie vizuri. Kwa hiyo nakuwa na apply concealer yangu naiacha kwanza kidogo kuendelea kufanya vitu vingine. Kwa kama hivyo mnavyoona nimeacha concealer yangu huku nafanya contour kwanza. Contour. Alafu baada ya hapo ndo nakuja na set ile concealer yangu. Kwa hiyo kunaendelea na shughuli zangu za contour kwanza, naiacha concealer yangu. Kwa hiyo hapo sasa hivi naenda kuiset concealer yangu. Kwa sasa hivi na iset concealer yangu hapo kama unavyoona. Kwa mimi hapa ninahisi ile concealer, ukiweka concealer alafu ukaiset hapo hapo inakuwa haikai vizuri. Ila ukaiacha kwanza kidogo alafu baadaye ndio ukaja ukaiset. Yani ndio inakuwa ile, inakuwa yani ndio inakaa vizuri zaidi kwa mimi hapa. Na inakuwa ile iko full coverage zaidi ya yani kuliko ile ambavyo ungeifanya pale pale kila kitu pale pale. Okay? Yes, tuendelee kuangalia. Nitarudi. Nikuache kwanza uendelee kuangalia, nitarudi.
Tumeshafanya kila kitu, tunachukua ile setting powder yetu, tuna set kila kitu ile na ile poda yetu, na poda yetu ambayo ile ya kuseti uso mzima. Kwa hiyo kama unavyoniona ile concealer naenda kuiseti na ile setting powder, ili concealer yetu ikakae siku nzima. Unajua tunafanya makeup, labda unaenda katika mizunguko yako siku nzima, unataka makeup yako ikae vizuri siku nzima. Kwa hiyo tunaenda kuseti concealer yetu kama hivyo na setting powder yetu. Haya, hivyo mnavyoona kwenye eyeshadow. Sasa hivi na apply mascara yangu. Unaweza ukafanya tu makeup yako yote, eyeshadow, kila kitu na mascara, ukaondoka ukaenda kwenye shughuli zako, kwenye mambo yako. Manake kuna wengine wanahisi labda ni lazima uapply zile lashes. No, ni uamuzi wako. Unaweza ukaweka tu mascara na ukaenda kwenye mambo yako.
Kwa hapo sasa hivi na apply highlighter yangu kama mnavyoona, na muonekano wa kila siku. Usifanye ile highlighter ikawa ile ni ukaeke ile highlighter hilo, yani ukitokea kule mtu anamjua yule Lily anakuja. No, weka tu kitu simple tu, iwe natural kutokana na muonekano wa kila siku. Kumbuka unaenda kila siku, unaenda labda kazini, unaenda kwenye biashara yako, unaenda kwenye shughuli zako, usitaki ile ukaonekana kituko kutokana na highlighter sijui nini. Yeah. Pia highlighter unaweza ukafanya au usifanye, ni option yako. Unaweza ukafanya usifanye, ni uamuzi wako. Yeah, ninachomaanisha. Yeah. Kwa hapa tumefanya pua, tumefanya tu simple. Sitaki ile pua yangu nifanye ile sijui ndio iwe dramatic sana eti kwamba nataka nifanye kipua kiwe kama mshumaa, no. Ndio maana nimefanya hapo tu kawaida basi, muonekano wa kila siku. Hutaki kuwa kituko, okay? Tunaenda kuseti makeup yetu vizuri, ikae vizuri siku nzima tunapenda katika mizunguko yetu, biashara zetu, kazi zetu, makeup yetu inakaa vizuri. Asanteni sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kila kitu ambacho nimekitumia hapa kama nilivyosema nitakiandika hapo chini. Kwa hiyo kama unataka kujua ni kitu gani ambacho nimetumia, kama ile lipstick ambayo nimetumia hapa ni inaitwa Chestnut by MAC. Hii hapa ndo ninaitumia hii kila siku. Yaani hii ndo kila siku, yani ndo ambayo yani ile situmii lip liner nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo asanteni sana kwa muda wenu, ninawashukuru na ninawapenda sana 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 sana. Na tafadhali mnaomba yani mje hapa kila siku, msisahau kusubscribe katika channel yangu ili vitu vingine ambavyo vinakuja mbeleni tuweze kuwa wote pamoja. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare pia, ili uwajulishe na wengine pia waweze kujumuika hapa. Asanteni sana, naombeni muendelee kuangalia, naombeni niwaache muendelee kumalizia video hii video yenyewe. Tuonana next time. Bye bye.